Naogopa hata kwenda kuishi hapa.
Yaani wabaya wa huyu mama ni watoto wake waliotoka tumboni. Na wewe kijana Domisiani, nakupa siku 7 huo umeondoka kwenye hili eneo. Huyu mama ana mtoto mwingine ambaye ni mgonjwa na matatizo ya akili. Anazunguka huyu mama, anakaa naye kwenye nyumba za kupanga, wakati ardhi anayo, wakati nyumba ambayo ingeweza kumstiri anayo. Lakini kijana anayekaa hapa ni kijana mwenye akili timamu, mwenye nguvu kubwa, anamwacha mama yake ahangaike, yeye amempokonya mali, anamwacha mama yake ahangaike ambaye ndo aliyemleta duniani.
Siku zote tunafahamu kwamba uchungu wa mwana aujuae mzazi, lakini sasa uchungu wa mzazi ataujua nani? Hii ni baada ya kijana Domisiani, mkazi wa Katesh Manyara, kumfukuza mama yake mzazi kwenye nyumba ambayo anaishi mama huyo, na ndiyo nyumba pekee ambayo kijana huyo amezaliwa mpaka ukuaji wake. Mama huyo anaitwa Katarina, amefukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi na kwenda kupangisha kwenye nyumba za mitaani. Mama huyo pia yupo na kijana ambaye ni mtoto wake mwenye matatizo ya afya ya akili. Amefukuzwa kwenye nyumba aliyokuwa akiishi na kijana wake, na kijana huyo kwenda kuishi na familia yake. Ni zaidi ya miaka 20 mama huyu amekuwa na kesi na watoto wake. Anasema alibahatika kupata watoto 10, kati yao watano wametangulia mbele za haki. Kufuatia swala hilo limemuibua mkuu wa wilaya ya Hanang' Janet Mayanja na kumwamuru kijana huyo Domisiani ndani ya siku 7 awe amekwisha kuondoka kumpisha mama yake. Ayo TV inakusogezea mkuu wa wilaya ya Hanang' Janet Mayanja, mama aliyefukuzwa na mtoto wake Katarina pamoja na kijana Domisiani. Ni ripoti ya Ayo TV kutoka Manyara.
Kwanza mimi niseme, mimi nimesikitika sana kuona watoto wa huyu mama Katarina, watoto aliowazaa mwenyewe, wanampeleka mahakamani, wanamnyang'anya mali aliyokuwa ameitafuta toka kuanzia mwaka 75. Na ukiangalia watoto hao amebeba mimba miezi 9, amewalea, wamekua. Lakini leo hii wamemgeuka na kumfanya kuwa adui na kumpeleka mahakamani na kumnyang'anya mashamba, kumnyang'anya nyumba. Inawezekana huu utamaduni huu sio umejitokeza hapa Ngorongoro tu. Niwaambie vijana, serikali ya wilaya Hanang' haitamvumilia kijana atakayemnyang'anya mama yake shamba, atakayemnyang'anya mama yake nyumba. Eti upate wewe kijana unaanza kuchukua urithi wakati wazazi wako wako hai. Hapa leo tumekuja kuonyesha mfano. Na leo mama Katarina tunamrudishia nyumba yake hii, tunamrudishia ardhi yake hii. Inawezekana nyinyi watoto mama Katarina mlikuwa mna njia nyingi za mlikuwa mna mabushuloya. Mlikuwa mna vikao vingi vya unyang'anyi. Haijalishi mmefanya miaka mingapi. Huyu mama ameanza kuhangaika toka mwaka 2015 mpaka leo hii anahangaika. Na mimi nimekuja hapa nikiwa kamili, nimekuja na OCD. Nimekuja na uongozi wa kata, uongozi wa kijiji. Nyinyi wote mnatakiwa muwe mashahidi. Tunamkabidhi mama ardhi yake, tunamkabidhi nyumba yake. Na wewe kijana Domisiani, nakupa siku 7 huo umeondoka kwenye hili eneo. Huyu mama ana mtoto mwingine ambaye ni mgonjwa na matatizo ya akili. Anazunguka huyu mama, anakaa naye kwenye nyumba za kupanga, wakati ardhi anayo, wakati nyumba ambayo ingeweza kumstiri anayo. Lakini kijana anayekaa hapa ni kijana mwenye akili timamu, mwenye nguvu kubwa, anamwacha mama yake ahangaike, yeye amempokonya mali, anamwacha mama yake ahangaike ambaye ndo aliyemleta duniani. Na mimi nikwambie Domisiani, inawezekana una washauri, una marafiki, lakini ukumbuke dunia hii uliopo hii, bila huyu mama Katarina usingeweza kuiona. Kama ambavyo unawapenda watoto wako, unavyomhurumia mke wako akiwa mjamzito, ujue na machungu anayopitia mke wako ndio machungu ambayo alikuwa amepitia mama yako. Ulitakiwa mama yako umtunze na kumsaidia, lakini sasa mmemwachia jukumu la kumwachia mgonjwa na kumnyang'anya mali zake. Kijana mwingine yule mkubwa amemnyang'anya shamba, mama ameenda kulipata kwenye baraza la ardhi,
Kwenye mahakama.
Kwenye mahakama ndo anapata shamba lake. Hapa pia Domisiani kamnyang'anya nyumba, kamnyang'anya kiwanja. Huyu mama abaki na nini? Abaki na ule mgonjwa tu. Kwa hiyo mimi natoa rai kwenu nyinyi, kwa niaba ya vijana wachache mliokuja hapa, niwaambie, tafuteni mali zenu, fanyeni kazi kwa bidii, waheshimuni wazazi wenu na kuwapenda wazazi wenu. Inawezekana wazazi mnao, ndio maana leo mnaona hawana maana. Sisi wengine ambao hatuna wazazi ndio tunajua Madhara ya kumkosa nani? Mzazi. Nyinyi ambao mna wazazi, Mungu amewapa hiyo nafasi, mnaacha kuwatunza wazazi wenu, mnawafanyia manyanyaso, mnawanyang'anya mashamba. Huyu mama mnamnyang'anya shamba, mnamnyang'anya nyumba, mnamwacha na mtoto kichaa azunguke naye kwenye wilaya nzima. Mara leo aende Dareda, leo mara aende Masakta, leo mara aende Waleta, leo mara aende Katesh. Huu ni ustaarabu wa wapi? Kwa hiyo Domisiani, baada ya siku 7 uwe umeondoka hapa, siku 7 kuanzia leo. Kwa hiyo kuanzia leo uanze kutafuta mahali pa kwenda. Na hapa inawezekana kuna watu wengine wachochezi wengine wako hapa. Mjue serikali ya wilaya tumeshajua tatizo la mama Katarina. Kama mlimuonea miaka 5 iliyopita, hamtamuonea tena. Hata mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji mngekuwa mmesimama vizuri, huyu mama asingehangaika hii miaka yote. Hili jambo lilikuwa dogo sana. Kwa sababu hata mume wake huyu anasema hili eneo ni la Katarina, sio langu. Yeye mji wake ni ule kule. Lakini nyinyi wenye vitu wa vijiji, wenye vitu wa vitongoji, mnamwona huyu mama anahangaika. Hili jambo lilikuwa ni dogo, hata nyinyi mlikuwa mna uwezo wa kumuita na wa kumwambia Domisiani afanyaje, aondoke. Lakini Domisiani mmemficha, mnamlinda, huyu mama anahangaika na mabegi. Ukiangalia hili begi hili, fungua mama, ana nyaraka tupu zimejaa za kutafuta haki yake. Yaani hizi nyaraka zote za huyu mama za kutafuta nini? Haki. Oneni wenye vitu wa vitongoji. Sisi tuko kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge. Tunawapokea sisi kwenye ofisi zetu, hatuwezi kumpokea mtu asiye na shida. Tunawapokea watu wenye shida, tuwasikilize, tuwasaidie. Cheki huyu mama kwa umri wake ana makaratasi namna hii. Toka mwaka 2000 anahangaika. Lakini anaohangaika nao ni watoto wake wa kuwazaa. Sio watu baki. Watoto waliotoka kwenye tumbo lake wamemsababisha awe na mafaili yote haya. Nyie Mungu anawaona nyie. Huyu mama akivunjika kidole, akisukumwa, sisi watu wa kwanza tunaohangaika nao ni watoto wa huyu mama. Yaani wabaya wa huyu mama ni watoto wake waliotoka tumboni. Kwa hiyo kaeni vizuri.
Mimi Katarina Amna Elesi, mkazi wa kijiji cha Ngorongoro, kata ya Nangwa, kitongoji cha Filo. Nauguza mtoto wangu mmoja ambayo ni ana dhaifu ya akili, nikawa nazunguka naye, nikawa nimempeleka Dodoma, Haydom, Bashe, Dareda, nikawa nimezunguka kuanzia 2008. Baada ya hapo huyu ndio akabaki nyumbani, kawa kama kijana amebaki kama mtoto wangu. Sasa alipobaki nyumbani, baadaye akaleta mke wake, tukakaa. Baada ya kuona maisha sio mazuri, wakaenda kupangisha. Walipotoka kwenye kupanga, wakarudi kwa nguvu. Waliporudi, anarudi kwa nguvu, anasema hapa ni kwa baba yangu, hapa ni kwetu. Ndio hapo sasa furumai ikaanza 2018. Nikaenda kwa mtendaji wa kata, wa kijiji, kitongoji, ndio maisha hayo tukayasogeza kwenye serikali. Hakukubali, akaja mbele ya kitongoji, mtendaji wa kijiji akakiri kwamba naondoka, na akaomba muda wa kuondoka na hakuondoka, na amesaini kila kitu, amesaini na hakuondoka. Ikafika mpaka muda huu nikimwambia ondoka, mimi siwezi kuishi kwenye nyumba za kupanga, nimechoka, haondoki. Ndio hatua tukafika kwenda kwa mahakamani. Mahakamani ndio tukafika mpaka kwa mkuu wa wilaya, ndio tulikofikia. Nyumba ilikuwa ya kwangu, ploti hii ni ya 74, 75 operesheni. Na yeye akikaa kama mtoto niliyemzaa tumboni, akikaa akikua nyumbani, akaleta mke wake. Baadaye ndio anakataa sasa kutoka, na maisha imeshindikana ndani ya nyumba, hatuelewani, ni ugomvi na yule ambaye mwenye matatizo zina paniki kila leo kwamba anataka eneo apate kwa nguvu ili mimi mkabidhi yeye, mimi we kama natembea kama mgeni kwake nikifika. Ni kama anataka kunimiliki wakati nikiwa naona, na wakati mimi ndo huyu, alafu na mwingine yupo ambaye ndo huyu mwenye matatizo. Sasa ndo akasema mimi nimepewa na baba na mama, na ni uongo, ikadhihirika mbele ya mahakama, mbele ya ofisi ya mkuu. Na aliomba kwanza anunue hiyo eneo, akashindwa kununua. Sasa baada hapo yeye anasema baba nimepewa na baba. Baba mwenyewe akamuingiza kwenye ushahidi wake, na baba anasema tumempa mimi na wewe, na huyu baba na mimi tuliendesha kesi miaka 7 Kwa ajili ya ardhi. Nikashinda, nikapata ardhi hii na ile eka 2 kule, ndio hayo. Sasa leo ikadhihirika, nikasema ni ipi ambayo ulikuwa unanunua na ni ipi ambayo niliokupa? Na bahati nzuri hilo ya kuandikishana ilikuwa kwa mtendaji, tulikuwa tuna nyaraka. Ndio hizo nyaraka nilizozibeba ni ya baba yake na ya kwake na ya huyu kijana wa nyumba hii, kwa sababu alivamia shamba langu masika hii, nikamwendesha naye kesi naye mahakamani, akafungwa, akalipa faini, eneo ile shamba langu eka 1 ikarudi. Ni hawa watoto wawili wananisumbua na baba yao wako hawa. Ndio hiyo mafaili naye tembea nayo hii nyaraka zote. Kwanza naogopa hata kwenda kuishi hapa, sikufichii. Mimi nafikiri kama kuna eneo lingine ikipatikana nikahamie, kwa sababu hapa napaogopa sana.
Unaondoka lini hapa?
Baada ya hizo siku 7. Baada ya siku 7. Yeah.
Tumekupa siku 7 ufanyaje? Ukusanye vyako uondoke. Tarehe ngapi uliandika? Tarehe 8 unatakiwa umeondoka hapa. Ile eneo liwe wazi. Haya, rudia.
Tarehe 8 nimeondoka. Eneo litabaki wazi. Taondoka.
Unamwambia nini mama yako sasa?
Sina usemi, maisha mema na eneo lake.